Karibu Tuzo Online.
Uzuri kabisa draw ya michuano mikubwa ya CAF Champions League ambayo Simba ndo wakilishi vyema katika ardhi yetu ya Tanzania. Vipi wamepangiwa Wydad Casablanca, nafasi unaiona ya Simba kusonga hatua ya nusu fainali?
Hayo yote kwa yote, kwanza tunaendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, nikiwa kama balozi wa Grant. Kaka, uwezo kaamini, mkubwa mara nyingi huwaogopi. Kisha kuwa mkubwa lazima ukutane na mitihani kama ile. Wydad Casablanca ni timu moja kubwa na ndio bingwa mtetezi wa kombe hili hapa la Afrika. Simba kama Simba, jina letu lenyewe linatubeba mnyama Simba. Tumejipanga, mechi ya kwanza tunaanza nao sisi hapa kwetu Lupaso. Na imani wana Simba, tukimtanguliza Mungu wetu, tukiweka dua zetu sawa sawa, na imani Wydad hatoki. Na imani Wydad hatoki Lupaso, tutapata target. Cha umuhimu tu na wachezaji wetu tu wenyewe waelewe. Waelewe sisi tunachohitaji ni kitu cha aina gani, waingie nao kwenye at least kwenye rekodi, wapambane, wajitume. Ili ufanikiwe ni lazima ujitume dakika zote 90. Kusiwe na kutegeana, kuwe yani na total football, yani wewe anayekwenda watu wanakwenda pamoja, wanakimbiza pamoja, wanazuia pamoja, wanashambulia pamoja. Tukipata hapa matokeo ya magoli ya kutosha, mechi ya marudiano kule kwao sisi tunaenda kupaki makontena tu basi, hatuna tabu kivile. Mbele tunamwacha Baleke peke yake, huku nyuma ukuta mzito tu. Shughuli tunakuwa tayari tushamaliza. Yani mechi inatakiwa shughuli tuimalize Lupaso. Kule kwao wale jamaa hatari. Kwao wale jamaa hatari. Na mara nyingi mcheza kwao utunzwa.
Bana, hapo hapo pasi milioni. Ukiwatazama Simba mara tatu zilizopita wakati wanakwenda robo fainali kama hivi, walicheza na timu ambazo hazikuwahi kuwa bingwa mtetezi: TP Mazembe, Orlando Pirates, Kaizer Chiefs. Safari hii ni Wydad. Ukitazama uwiano wa Simba kwenye hatua ya makundi tu, amefunga goli 9 kafunga goli 7. Yaani kafunga 9 kafungwa 7. Ana uwiano ambao ulikuwa ni mdogo, na timu pekee kwenye kupanga stage ilikuwa ina uwiano mdogo wa kufunga magoli na uwiano mkubwa wa kufunga magoli. Performance ya Simba kwenye msimu huu overall haikupi wasiwasi na mashaka kwamba inawezekana kama mmekutana na mshindani mgumu zaidi toka imeumbwa Simba?
Hapana, hapana. Unajua mashindano ya haya ya Afrika unaangalia unacheza kwa staili gani? Sababu kuna mechi mbili nyumbani na ugenini, umeingia tayari nusu finali. Kwa hiyo wachezaji wetu tayari washakuwa washazoea yale mazingira na Wakongo wengi ambao washacheza mashindano kama yale. Nakumbuka mechi yetu tulicheza na Kaizer Chiefs, tulifungwa kule kwao goli 4, tukaja hapa Lupaso tukapata goli 3. Tukaja tena na wale jamaa wa Orlando, tukaja hapa papatu sare, tukaenda kule wakatufunga goli hata ile eleweki. Kwa hiyo tushakuwa tayari na mazingira yale ya kuto kuogopa. Kwa mimi, kwa imani yangu nikiangalia timu yangu jinsi inavyocheza na kocha wetu, ukimwangalia Robertinho Oliveira na uhakika ashajua na anajua atumie mbinu gani. Kwa na uhakika kabisa wale Wydad hapa Lupaso lazima tujitahidi sisi tupate matokeo Lupaso. Tukishapata matokeo Lupaso kule kwao sisi tunaenda kupaki lori kule mbele tunamwacha Baleke peke yake. Tukilipata tukilipeleka kule, yule ana nguvu na ana kila kitu, ana ball control, ana ball balance, ana kila kitu kinachohusiana na mpira wa Kiafrika. Sisi Waarabu sisi ni ndugu zetu. Unajua asilimia kubwa hiyo unavyosikia Simba mpaka tunavaa viatu, si tunavaa jezi, tunavaa nini. Simba sisi asili yetu sisi ni Waarabu. Kwa Waarabu wenyewe wale waliokuwepo kule, sisi kule wapo wengine nao na mahaba na mapenzi ya dhati ya Simba Sports. Kwa hiyo mimi nina uhakika, sina wasiwasi wa aina yoyote. Watu hawatuamini kitakachotokea pale Lupaso. Piga ua lazima tutapiga Wydad kweupe. Na ndio siku hiyo watu watajua uimara wa Simba uko kwa staili gani. Sisi kwenye mashindano makubwa kama haya ndio tunaonyeshaga sisi yale makucha makucha yetu. Simba Sports. Nafikiri mliona ile mechi tuliocheza na wale Raja, eh? Saa 8 za usiku tumecheza mechi dunia nzima, kila mtu alikuwa anaangalia ile game. Ukiangalia huko Urusi wale kina Putin na wengine wengine, ukija ukiangalia mama yetu yule pale wa wapi huko Uingereza yule, eh? Wote yani viongozi wote wale kubwa kubwa duniani, yani Simba inapocheza wanataka waiangalie. Kwa hiyo mimi pasi na shaka yote na imani kabisa sisi tunapenya vizuri kabisa kwa wajamaa wa Wydad kweupe, na watu hawatuamini kitakachotokea. Mashindano haya goma la vivo kucheza kivivo kakaangu.
Ni makosa gani hawatakiwi kufanya Robertinho na Juma Mgunda kuelekea mchezo huo mkubwa wa mashindano wa kwanza nyumbani?
Au sana sana hapa tunawachia wao Guardiola Mnene, Robertinho Oliveira, ni upangaji wa kikosi. Wahakikishe wanapanga wachezaji ambao Muda wote hakuna kutegeana, muda wote wachezaji wote wawe kama ametiwa kuku za ndimu, kuku wa makange ile mindimdimu na mipilipili, yani muda wote wachezaji wawe wamechangamka. Mimi na hakika wale Waarabu hawatoki, tunawapiga kweupe, tuna iwe hata muda wa aina yoyote. Kwanza kwa mfano ukiangalia Wydad wale walipata bahati, Raja walipata bahati, walicheza saa 7 na sisi unajua mazingira saa 7 usiku tunakuwa wengi muda wote tumelala. Kwa hiyo hata wachezaji wengi nafikiri usiku, muda ule usiku wengi walikuwa wanajua muda wa kulala huo. Kwa hiyo walitutoa kidogo katika hali ya mchezo, lakini hapa tutacheza ule muda watu wote tuko macho, hawatoki Wydad hawatoki. Tutakachowafanya Wydad watu wote, watu waamini, ndio watajua ubora wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa huko kwa stage gani. Tumeshikamana, tunajiamini, mimi na uhakika wale tumewakosa goli 4 hapo LUPASO, mimi nakwambieni.
Bwana Pasi Milioni, tumalize na hili hapa bwana. Watani wako na wenyewe pia tumewaona wanaenda kucheza dhidi ya Rivers United. Mechi ile awamu ya kwanza waliweza kufungwa nyumbani na ugenini. Wanakutana tena, wao wanadai ni usiku utakuwa ni siku ya kisasi. Kwa namna moja ama nyingine, unaona nafasi yao ikiwa wapi kuelekea katika michuano hii?
Mimi kwenye mashindano ya kimataifa bwana, sio siri, tunapeperusha bendera za taifa. Niko na watani wangu kwenye mashindano ya kimataifa. Mimi mashindano ya kimataifa huwa najua tunapeperusha bendera ya Tanzania. Kwa hiyo haya nakuwa niko nao, nawatakia mafanikio. Wao wakifika hatua nzuri ni nzuri kwa nchi yetu, ni heshima kwa nchi yetu. Kwa hiyo mimi niko nao, nawatakia mafanikio na naona wanajituma kwenye mashindano ya kimataifa. Mungu atawasaidia, watafika mbali, isipokuwa wasibweteke kuona kwamba wamepangwa na wale samani, wakaona wale wepesi. Wao wenyewe wale nasikia jana nao wamefurahi. Wamefurahi baada ya kuona wamepangwa na watani. Kakaangu.
Bwana, sasa mimi nataka kufahamu hali itakavyokuwa, pengine mmoja kati yenu kwenye timu hizi mbili kubwa vigogo wa ardhi ya Tanzania na wawakilishi vyema, pengine mmoja akifuzu mwingine akabaki, ama mwingine akaondoka mwingine akafuzu, hali itakuwaje kwa upande wenu kama Simba mkitoka na Young Africans wakasonga mbele katika hatua ya nusu finali?
Au unaangalia sisi tumecheza mashindano gani na wao wamecheza mashindano gani. Sisi mashindano tunaocheza ni makubwa mno. Makubwa mno. Wao ni mashindano ya shirikisho, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti. Kwa yote sana sana hapa wao wakifanikiwa mimi nitafurahi, na sisi tukifanikiwa naendelea kufurahi kakaangu.
Au sio?
Ndo maana yake.
Neno lako moja labda kwa mashabiki wa Simba.
Anachoambia dua na sala kila kitu. Tukitangaziwa masuala ya tiketi twende kwa wingi, tukakate tiketi kwa wingi, tukusanyike kwa wingi, tupige pressure wale jamaa wa idadi, tuwapige pressure na uhakika. Nachoambia tu mashabiki wetu wa Simba Sports, mkisikia tumetangaziwa mashabiki wale wenye kuamsha wote tukae upande wa nyuma ya TV kule, goli lile la kaskazini, wote tujazani, tutapata matokeo kakaangu. Nipo kama unavyoniona, niko na jamaa zetu hawa K4S Security, tukiwa na kiongozi wetu Soroka, Mohamed Soroka. Kwa hiyo nashukuru Select Ocean kwa kweli, wenyewe wanajiita Simba wa bahari, nyumba ya chuma. Kwa hiyo napongeza, mashindano ni mazuri kwa kweli, Ramadhan Cup ni mazuri, tumeona kama unavyoona vipaji vipo, watu tuna enjoy, tunafurahi kakangu, tuna enjoy, tunafurahi, mashindano mazuri mno kaka.